Malaika, ikiwa ni sehemu ya 8 iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Fumbo la mjinga mwerevu huyu alitaka kuling'amua. Dokta baada ya kumuita Akida, alipofika aliketi katika kiti kisha wakawa wanatazamana. Toa shaka kijana wangu, ulikuwa ni wasiwasi wako tu. Vipimo ni vizuri na vinaridhisha pia. Niseme hongera sana, kwani niligundua tangu mwanzo, ila kwa kuwa ulitaka umakini katika hili, nami nimeutumikia kisawasawa. Ukweli ni kwamba mkeo ni mjamzito. Jicho la mshangao lilimtoka Akida, akahisi mwili wote umekufa ganzi. Huku akiwa katika dimbwi zito la mawazo, daktari alimshitua kisha akamwambia ni vyema akaanza kliniki mapema. Hii ni kwa ajili ya usalama wa mama na mtoto, kwani imeonekana mkeo ni mjamzito wa miezi 4. Taarifa hizi hazikuwa rasmi kwa Akida, kwani hakutegemea kupata majibu kama yale kwa wakati ule. Halisi viungo vyote vinamnyong'onyea na kukosa nguvu. Mbona huna furaha ndugu yangu? Tangu nilipokujulisha juu ya taarifa hizi, umeonekana kutokuwa na furaha. Hau kupanga kuwa na mtoto kwa wasaa huu? Daktari alimuuliza Akida huku akiwa ameachia tabasamu. Akida alimtazama bila kuongea chochote. Alianza kutoka ndani ya kile chumba. Alipofika nje alimtazama Saliha kwa jicho la uchu lenye hasira kuliko hapo awali. Twende nyumbani ewe bingwa kucheza na hisia za wanyonge, aliongea Akida huku akipiga hatua kuelekea nje. Saliha alinyanyuka kwa hofu kubwa, kwani haikuwa kawaida kwa mume wake kuzungumza maneno kama yale. Walitoka kwa haraka katika eneo lile, wakaingia ndani ya gari nao wakaondoka kwa spidi kali. Ni vyema akaanza kliniki mapema. Hii ni kwa ajili ya usalama wa mama na mtoto. Hongera sana, mkeo ni mjamzito wa miezi 4. Maneno ya daktari yule yalizunguka kichwani kwa Akida, yalimfanya azidi kuchanganyikiwa na kujiuliza ni kitu gani amemkosea Saliha mpaka kaamua kumfanyia unyama mkubwa kiasi kile. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, walifika nyumbani. Akida alishuka kwa hasira katika gari na haraka kuwahi ndani. Alifika akasimama pembezoni mwa kochi, akavuta kisu kilichokuwa mezani na kukishika mkononi. Saliha alipoingia na kukuta hali ile, alipata hofu kubwa sana. Kwa muda wote huo hakujua ni majibu gani mume wake amepewa na daktari kule hospitali. Hakuna siri katika dunia, maana siku zote siri huwa ni ya mtu mmoja tu. Tazama, leo unanipa aibu ambayo sijui wapi nitaificha nisidhalilike. Akida alizungumza kwa uchungu mkubwa wenye kuambatana na hasira ndani yake. Akaanza kupiga hatua za taratibu mpaka alipokuwa amesimama Saliha. Pongezi na hongera ni nyimbo bora inayotakiwa kukuimbia siku ya leo, kwani punde unapokwenda kuitwa mama, ili hali baba wa mtoto huyu ni fumbo akilini mwangu. Maneno yale alimfanya Saliha kugundua sasa kumbe alikuwa ni mjamzito. Kutokana na maneno ya uchungu aliyozungumza Akida, Saliha alijikuta mboni za macho yake zikitiririka machozi bila hata kujizuia. Maneno aliyozungumza mume wake yalikuwa ni maneno mazito sana. Akida aliendelea kusema, hukuwahi kunipa utamu wa halali wa ndoa yangu. Kwa muda wote huo Kumbe tayari una kiumbe tumboni mwako. Najua ni ngumu kuibadili historia iliyokamilika. Lakini Saliha alipotaka kuzungumza, Akida alimkatisha. Haina haja kuzungumza neno lolote lile. Jua tu kuwa bado nakupenda, kwa maana wewe ni mke wangu. Niseme ukweli, wewe ni mjamzito, hauwezi kubadilika sasa. Najiuliza kipi ni kipi juu ya mchezo huu. Goli lililofungwa nyavuni ni langu au ni la shabiki wanaotazama mchezo huu? Kisha Akida baada ya kuzungumza maneno yale alicheka sana. Akanyanyua ule mkono alioshika kisu kwa nguvu na kuanza kupiga hatua kuelekea alipokuwa amesimama Saliha. Je, Akida anataka kufanya nini? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration. Ninapatikana kwa simu namba 0719 42 45 18. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni. Asanteni.